Staili mpya ya kushangilia?
Kuna staili mpya ya kushangilia.
Kushangilia nini kwanza, goli au kushangilia kitu?
Goli likiingia tu. Mwanzo nilikuwa naiona kwa upande ule wa pili ule, wekundu wa Msimbazi. Maana hao walikuwa hawajacheza. Umeona bana? Sasa hawa jana wamecheza. Sasa leo I mean walivyocheza jana nikaona kumbe ndo staili hiyo hiyo. Wekundu wa Msimbazi kamba ikiingia wanakwambia mtacheza. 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 Tenden. Jana hiyo kamba ikiingia sasa upande wa pili wananchi Young Africans wanakwambia hatuchezi. Hatuchezi. Sasa babu kitaeleweka.
Itakufa jitu. Bwana, ili swala la dabi inafika wakati mpaka inachosha.
Ndio.
Hivi unajua kuna mtu nilikuwa namuheshimu sana.
Upete hapo huwa na sentence yake fulani hivi, ingewezekana naye aje aiweke kabisa. Huwa na sentence yake ya kwamba aje aiweke mwenyewe kwamba yani kwenye mambo ya Simba na Yanga mtu ambaye unaweza ukamheshimu zaidi, it's either tu usiamue kuzungumza naye hizo story. Maana unaweza ukatokea ile heshima yake yote shwa
Ukaishusha.
ukaitoa.
Sasa sikiliza, nenda kafanya ulimwengu wa dunia mpya watupate uko YouTube.
Ndio. Kwa ma YouTube kule na nini.
Mimi na kauli moja. Namba 3 Gift ka. Sasa
Hujuma tu.
mimi kuna kitu huwa nasema, hizi Simba na Yanga, hizi timu zetu mbili ndo mental justification ya Mtanzania. Yaani yes, kipimo cha utimamu wa akili, mental health justification ni Simba na Yanga.
Kipimo cha akili. Ukitaka kupima afya ya akili mtu ipo vizuri.
Simba na Yanga ndo zinazofanya mtu, yani mtu akikwambia wewe una usimba sana, ujue yeye ana uyanga sana. Na yeye akikwambia wewe una uyanga sana, ujue yeye ana usimba sana. Alafu Simba na Yanga, yani unaona kwa mfano mimi nikiaddress labda Peter Lugendo ama niseme labda niseme mchezaji fulani ana shida hii.
Kwa mfano Aziz Ki, ambaye tutakuja tumzungumzie.
Niseme labda Aziz Ki ana shida ya kutokuwa na mwendelezo msimu huu. Shabiki wa Yanga anaweza aka-argue akakwambia kwamba mbona husemi kuhusu Simba mchezaji fulani ana shida hii. Sijui unanifahamu.
Yaani badala achukue ile funzo
Yaani yeye kwake ni safi ukizungumzia ukweli wa timu pinzani, lakini sio ya kwake. Ndio maana mtu ambaye unataka muendelee kuheshimiana hapa nchini, aheri usigusie mambo ya Simba na Yanga. Ni ngumu sana hata kujua kama ni profesa ama ni mlevi tu wa chang'aa.
ambaye hajasoma hata darasa moja.
Yes, yani mtoto wa la nne wakikaa na profesa, wakikaa na doctor, wakikaa na degree holder, wakikaa na masters holder, hawana tofauti kabisa wanavyozungumzia Simba na Yanga. Na ukiona mtu anaweza kazungumza facts za Simba na Yanga pasina kuogopa, pasina kujificha, pasina kusema pamoja na kuwa mimi sijui ni Yanga au pamoja na kuwa mimi ni Simba, ila watu wamefanya ukweli. Ukiona kuna mtu wa aina hiyo kwenye jamii, basi kwisha.
Hiyo kauli hiyo ukiisikia hivyo tu unataka upangwe hapo.
Kwa hiyo ukisikia mtu anaweza ku justify facts ama ku attribute facts kwenye mazungumzo yanayohusu Simba na Yanga, na zile facts zikawa ni living facts. Unajua mashabiki wetu sio kama ukweli huwa hawaujui, wanaojua, ila huwa wanachagua muda wa kusema. Sijui unanifahamu. Yaani ukienda ukamwambia ase, nyinyi mwaka huu mna timu yenye changamoto au mna timu mbovu, atakataa mpaka anaweza kukutukania matusi mapya. Lakini timu ikimaliza msimu utakuta na laumu wachambuzi, walikuwa wanatuambia tu mchezaji fulani mzuri wanampamba. Sijui unanifahamu. Walikuwa ukisema tu, yani ukweli wanaujua, ila huwa wanachagua tu muda wa kusema.
Bwana.
Na mimi naamini ili tuendelee kuheshimiana, nikuta mna mjadala wa Simba na Yanga, aheri nisichangie kabisa huo mjadala, kwa sababu tutalinda ile heshima yetu. Mtu hata mzazi wako, kuna siku kama unataka umuone namna gani yupo sawa sawa, subiri achangie mjadala wa Simba na Yanga, unaweza kumkataa. Unaweza kujikuta yani unaacha maswali.
La, tena umkute mbele za watu wengi.
Unaweza ukashtuka, huyu si huwa tunakuwa nyumbani vizuri tu.
Bwana karibu sana kama ndio kwanza umetune wakati huu kwenye bao la asubuhi.
Bongo FM. Bongo FM 2025. Hakuna mipaka. Hakuna mipaka. Hakuna mipaka. Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Tuanze hivi. Hello.
Halo.
Salama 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 salama.
Salama kabisa.
Upo?
Nipo salama.
Unaisikiliza Bongo FM leo?
Nimesikiliza sema karedio kamesumbua sumbua hapa.
Ah, ukatulia. Sasa mimi ni Peter Lugendo Kiungo Kashata, nipo hapa kwenye Bao la Asubuhi, show kubwa ya kimichezo na dunia inakusikiliza sasa hivi. Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Margaret Kisonso, nipo Iringa. K sasa sijajua ni nini.
50,000.
Hiyo ukiona 50K hiyo ni 50,000. Yaani vifupisho, hiyo K inatumika badala ya 003. Kwa hiyo kwenye hiyo 50, hiyo K maana yake unaongeza 03, hiyo ni shilingi 50,000. Nenda kwa wakala katoe, maisha yako yaendelee.
Nashukuru sana, yani nashukuru. Hivi nimecheza majana, nimecheza nikajaribu, nikasema ngoja nicheze saa 12.
Kumbe umeshiriki saa 12.
Sana nashukuru.
Mara ngapi?
Nimecheza saa 12.
Mara ngapi leo?
Leo nimecheza mara moja tu, jana nimecheza mara tatu, nimecheza mara moja tu.
Mshua akakuona.
Mwambie avahunjirage.
Anahunjiraki.
Asante.
Unaitikiaje kwani hapo? Mimi wewe kashanichanganya upete hapa.
Abe?
Unaitikiaje ikisema hivyo kwani?
Vahungirage.
Ni hata sielewa.
Haya, poa poa.
Wasalimie hiyo.
Wasalimie huko Iringa. Eti hata sielewi, unaweza kushangaa wewe muhamiaji tu kule mvurugu.
Ni mhamiaji.
Siri ya mafanikio ya kufanya mchezo uwe mikononi mwa Yanga na Namungo ashindwe kuunguruma mbele ya Yanga.
Nafikiri ingekuwa ni maajabu zaidi kama Namungo angekuwa anashinda, ama ingekuwa ni story zaidi kama Namungo angekuwa anashinda, lakini kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea kwenye mchezo wa jana tuli expect kwamba lazima kitakuwa ni hivyo. Nafikiri ndio maana tuliona sura ya tofauti zaidi kwenye mchezo huo, kwa sababu Young Africans mara zote wanapocheza kwenye uwanja wa nyumbani ama wanapocheza kwenye uwanja wa nyumbani, mara nyingi kila kitu wanachokifanya huwa kinaonekana kama ni kujaribu kutafuta namna ya kudominate mchezo, lakini pia namna ya kudominate matokeo. Na muhimu pia kwa upande wao ilikuwa ni kuweza kuhakikisha pengine wanafanya hivyo kwa ubora unaotakikana, washinde mchezo wao, washinde nafasi zao, lakini pia washinde kila kitu ambacho wanahitaji kuweza kufanya kwa ubora huo. Kwa hiyo tayari wameshapata alama zao tatu, wamefanikiwa kudictate tempo ya mchezo, wamefanikiwa pia kudictate matokeo. Nafikiri hicho ndio kilichokuwa bora kwao. Walikuwa na sababu nyingi za kuwa bora kiwanjani, na hata jana mapema wakati tunafanya analysis nilizungumzia kwamba mtu wa kwanza kumpa matokeo ama timu favorite zaidi kwenye mchezo huo bila shaka itakuwa ni Young Africans kuliko Namungo FC, kwa sababu ya ubora wa performance yao, uwezo wa kuhimili mashindano tofauti tofauti, lakini pia ile hali ya ufit ambayo wamekuwa nayo, ari ya Young Africans na hali ya ufit ilikuwa ina favor zaidi kuliko Namungo ambao wamekaa karibu mwezi mzima pasina kucheza game yoyote.
Hivi itakuwa sahihi kusema ya kwamba jana zilikutana zote mbili hawakuwa na intensity kubwa katika mechi?
Unaweza ukawa sahihi kwa maana ya Young Africans hawakuwa na usahihi sana wa matendo kama ambavyo tumezoea kwenye baadhi ya maeneo, lakini kilichokuwa ni muhimu ni nini hasa kwenye dakika kama hizi? Ni kushinda alama tatu. Na unaweza pia usiwe sahihi kwa sababu ukisema level ya intensity unaweza si justify kwa upande wa Namungo ama si justify kwa mtu yeyote, kwa sababu Yanga ameshinda tatu, lakini sio tu kushinda tatu, amedominate mchezo kwa dakika nyingi. Kwa hiyo Namungo ndo ambaye hakuwa na intensity ya kutosha ya kumfanya Yanga a struggle kiwanjani, kwa sababu Yanga ka maintain standard yake ya kushinda, ka maintain standard yake ya kucheza, ka maintain standard yake ya kupata mabao mengi. Namungo hajafanikiwa kuvunja clean sheet, hajafanikiwa kufanya chochote kizuri ambacho kinaweza kikawa ni positive kwa ajili ya mazungumzo ya kawaida. Kwa hiyo kwa Namungo ndiye hakuwa na intensity. Inawezekana Yanga angekutana na challenge, labda angetuonesha zaidi ya kile ambacho alituonesha, lakini Namungo hakuwa bora vya kutosha kiasi cha kumfanya Young Africans asi struggle sana uwanjani. Lakini pia inawezekana tunaona Young Africans kama haja struggle sana ama hajatembea sana, kwa sababu labda alishamlazimisha Namungo asiwe bora. Inawezekana yote yakawa ni majibu sahihi. Kwa hiyo Kuna wakati ambao wewe hauonekani kuwa bora kwa sababu opponent wako akakulazimisha usiwe bora. Kuna wakati ambao hauonekani kuwa bora kwa sababu huna ubora huo wa kuweza compete kwa kiwango cha juu.
Sawa, hiyo ni kuhusiana tu na namna mchezo ulivyo. Na kwangu jana naona inawezekana ikawa ndio clean sheet rahisi zaidi kwa Djigui Diarra kuwahi kuipata kwenye msimu huu.
Probably. Yes.
Yaani hakumpa kashikashi kabisa kwenye mechi ya jana. Sikumbuki kama kuna save ya kusema kwamba yes, amefanya saving hapa alikuwa anakufungwa.
Nafikiri kuna mechi hiyo, lakini pia kuna mechi ya kuna mechi alicheza kama sio Mashujaa. Kuna mechi ambayo alicheza pia, sikumbuki kama alifikiwa golini. Kama sio Mashujaa basi hawa kina Tabora Tabora hawa. Nafikiri kitu kama hicho. Kuna mechi ambazo alicheza hakufikiwa kabisa. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa ni miongoni mwa mechi ambazo alipata clean sheet bora, lakini pia yote hiyo haitokani na yeye mwenyewe pekee. Namna ambavyo anapanga ukuta wake, namna ambavyo ana organize defenders wake kwenye eneo lake. Unakutana tena na timu ambayo haiwezi kufika kwa mipango sahihi kule mbele, absolutely lazima utakuwa mshindi zaidi.
Okay? Kwa bado mchango wake kwenye clean sheet ile pamoja sio kwenye saves tu, ni pamoja hata command yake kwa mabeki wake.
Yes. Hauwezi, ni pamoja na yes, namna gani unavyowapanga, kwa sababu kuna kipa mmoja ambaye alicheza mechi moja tu alafu akafungwa magoli ambayo Gift Chona anapenda kuyaita ya Dampaka Mall. Lakini ule mchezo nafikiri kwa mechi na Mashujaa ile watu walikuwa wanapiga tu kutoka mbali, nafikiri alikuwa Khomeini Abubakar alifungwa magoli mabaya. So hiyo pia inatokana na namna ambavyo hufikiwa mara nyingi, lakini bado una uwezo wa kuicommand defense yako ikacheza kwenye ubora unaotakikana.
Wewe unazungumza vipi hapo ulipo ambao unatusikiliza kwa wakati huu? Unaweza pia na wewe ukashiriki na sisi kupitia namba yetu ya hapa studioni ya 0738336934, lakini kwenye mitandao ya kijamii ni Bongo TZFM. Nenda kaandike Bongo TZFM huko kuanzia Instagram, Facebook, X, mpaka TikTok kule kaandike tu Bongo TZFM. Ala.
Ndio.
Sasa hivi kama Kamara anataka kweli ya kipa bora kwa kutumia hizo clean sheet, kwa sababu ndio zinatumika kwa asilimia kubwa, pressure yake imeanza kupanda huko alipo.
Ajipange. Pressure imeanza. Sema zimebaki mechi chache. Mechi kama mbili tu za ligi kwa aha.
2 za ligi na ya tatu kama watacheza.
Hiyo inabaki kwenye mabano. Na ndio mechi unajua inayofuata kwa Young Africans.
Ya. Ipi?
Si hiyo ambaye haijulikani wanacheza, watacheza au wacheze.
Oho, tarehe 15.
Ndio inayofuata, yani ndio inayofuata.
La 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 la.
Sasa kuna kitu mlikuwa mnakizungumza nimetamani kuweka neno. Yaani Simba na Yanga klasi yao haitofautiani sana. Lakini baada ya hapo wanaofuata, yani ni ardhi na mbingu. Yani kuna utofauti mkubwa kati ya hizi timu mbili nilizozitaja Simba na Yanga na timu nyingine ambazo wanashiriki nazo kwenye ligi moja kidogo. Azam wanatoa upinzani napo wakikutana na hizo timu moja kwa moja, lakini kwenye upinzani kwamba wa ligi au nini hakuna, hawatoi upinzani. Sasa hiyo inapelekea hiyo difference inayokuwepo. Ina maana quality ya defense line unayozungumzia ya Simba au ya Yanga ni bora kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na quality ya offensive ya eneo la mwisho kwenye hizi timu nyingine. Mwisho wa siku, yani unaweza ukatazama mechi kipa amefikiwa mara moja au hajafikiwa kabisa, dakika 45, dakika 90. Kwa hiyo kuna namna ambavyo makipa yes wamekuwa bora, namna ambavyo wana organize maeneo yao ya ulinzi, lakini still kuna haja ya kuongeza nguvu kwenye hivi vilabu vingine, kwa sababu ukiamua kuleta ushindani alama unaweza ukaipata. Yaani kuna timu ambazo zimeleta ushindani alama zimeweza kuipata. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hizi timu zinajidowngrade wanapokuja kukutana na Simba au Yanga. Yaani wanacheza kwenye, kwa mfano kama jana Namungo, yani Young Africans pale hawajacheza kwenye intensity yao. Yaani hili halipingiki.
Yani kama mazoezi, kwa sababu kuna muda walikuwa wanatembea, kwa sababu mtu anapiga pasi anatembea, anapiga pasi anatembea, yani
Yaani kama nini, yani hata aina ya magoli goli ambalo amefunga Dube, yani ukiachilia Stephane Aziz Ki alikuwa anaachia kweli Dube unaliona, lakini wengine anagusa tu, yani like wana enjoy kucheza mpira. Sasa umekutana na Young Africans wako kwenye level ile. Now this was your turn.
wana uhitaji mkubwa.
This was your turn wewe kuweza sasa na wewe angalau kufika basi langoni, kuonesha heka heka, kuonesha kashikashi, lakini Namungo nao walikuwa down, yani wanashindwa kutumia hiyo advantage. Mwisho wa siku Young Africans wamerelax dakika 90, wanacheza kwa mipango, wanaingia kwenye nafasi, wanaweka mpira ndani ya kamba. Kwa hiyo I urge these teams, yani hata nikirejea kwenye mchezo ule wa Pamba dhidi ya Simba, yani Pamba wanafika eneo la mwisho wanapoteza mpira kwenye maeneo ambayo hu expect kwamba da, huyu mtu amepotezaje mpira kwenye eneo hili, yani kwa nini hakuongeza juhudi dhidi ya KMC? Hadi nikasema au KMC ni hawana fitness au ni mwalimu mpya au ni kitu gani? Yani wachezaji hawakuofi kabisa. Huwa tunasema jezi kwamba sehemu huyu hajui kutumia hii jezi ya Simba au jezi ya Yanga. Hii twende hata na KMC. Wewe umeshapata kuvaa jezi ya KMC, unacheza ligi kuu, timu ambayo ipo kwenye top level, timu ina uwanja wake, then unacheza kwa kiwango kile kama hutaki kucheza bwana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji wana let down mafanikio ya hizi timu. Kwa hiyo mwisho wa siku kipa hatofikiwa na ndo anafikiwa mara moja anafungwa. Sasa hata ile kumeja ubora wake nakupa, ndio maana unakuta sisi tutameja kwa ubora, ana ubora mguuni, sijui anajua kupanga eneo lake la ulinzi, lakini ile jukumu la msingi la goalkeeper kuzuia, unakuta tulizungumzia sasa kipa kazuia ngapi?
Na jana
Jana Djigui Diarra ni mpira gani kwamba hapa Djigui Diarra kasafiri, huoni? Na ikitokea sasa amepigiwa moja ya kusafiri tuondoke. Sasa hapo kuna changamoto kidogo inapatikana kwa eneo la ushambuliaji la wachezaji wengi ndani ya ligi yetu.
kwani ngoja kwanza ujue umeanza na yeye afu kama ukachoma na kamwiba kidogo.
Nikaja kushoot.
Sasa ngoja kwanza tuwakumbushe na ukizungumza kipa bora
Ndio.
kwenye mchezo, yani kwa mfano kipa amefanya vizuri, wewe unaangalia nini na nini kwenye mechi husika? Sio wa jumla, kwenye mechi.
Kwenye mechi.
Nasema kipa kapiga kazi huyu.
Mimi kipa kupiga kazi mpaka utoke pale utoke kumzungumzia ni yeye moja kwa moja kuhusika kwenye kuzuia timu yake kuconcede bao. Yani kuhusika moja kwa moja kuzuia timu yake kuweza kuconcede bao.
Moja kwa moja maana yake unamaanisha mikono yake.
Maana yake ni kwamba yani watu alalalala, yani unacheza na timu kweli hii na yeye timu ina, si unazungumzia kwenye mechi, timu inakuja pap pap pap, ilikuwa hatari umefanya save, ilikuwa hatari umefanya save. Yani umeonekana kwenye matukio ya moja kwa moja kuweza kuisaidia timu yako isiweze kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Unajua, kwa mfano timu inaweza ikawa bora labda kwenye eneo la ulinzi kila eneo, lakini striker asiwe bora, si ndio? Lakini striker akawa bora, eneo la ulinzi lisiwe nini? Lisiwe bora. Sasa hiyo inaonekana kwenye namna ambavyo wewe goalkeeper unafikiwa au namna ambavyo unaweza ukawa ufikiwi. Kwa mfano mimi ili goalkeeper awe bora ni saves, yani kazi yake ya msingi ya goalkeeper ni kufanya saves. Lakini kutofikiwa sio kwamba ni bahati mbaya, yani ina maana kuna kazi imefanyika, ina maana timu ni bora kwa kiasi kikubwa mpaka hauwezi kufikiwa. Ina maana timu inalazimisha kwamba watu wabaki kwenye eneo lao la ulinzi, which is fine and good. Lakini point ya msingi inakuja wapi? Unapokuja kufikiwa hiyo mara moja au mara mbili, ni kitu gani ambacho umekifanya? Sasa bad enough, tumekuwa na magolikipa ambao hawafikiwi, ambao hawa wanakuja kuwa bora, yani hawafikiwi, ambapo imekuwa maneno yetu ni kwamba
Unamaanisha ndio wanakuja kupewa tuzo za kipa bora au unamaanisha nini?
yes, sasa kipa bora unadhani anatoka wapi? Sisi tunaangalia tu clean sheet na nini na nini na nini, si ndio? Ukitazama hawafikiwi, yani hawafikiwi kwa kiasi kikubwa. Hadi kuna watoto mjini wanasema kipa yuko anasoma gazeti, yani amerelax kabisa, si ndio?
Gazeti.
Sasa inapotokea sasa pap pap pap, watu imebamba au hapa wamemfikia tayari, mpira unajaa ndani ya kamba kidogo. Hiyo ndio inaweza ikawa inakupa ukakasi. Unajiuliza kama wakifika mara mbili, mara tatu, mara nne, au wakikutana na timu ambayo inasogea sana itakuwaje? Kwa hiyo mimi hapa ambaye naweza nikawazungumzia ni hivi vilabu vingine ambavyo vinakwenda kushindana na hizi timu. Kungekuwa kuna kuonesha ule ushindani, yani tunahitaji ushindani, yani kuelekea msimu ujao tunahitaji ushindani mpaka wanakuja makocha wakawa sasa ndio wafikie ni yani kweli tuone mechi kweli, mbona zinakuwepo mechi.
Ushindani wa vipi sasa? Kwa sababu magolikipa wao wanafikiwa mara nyingi, ndio maana uoni. Kwa mfano jana Jonathan kapigwa 3, zimefuta juhudi zake zote alizozifanya za saves nyingi alizozifanya.
Kafanya saves za kutosha kweli kweli, lakini huwezi ukamuongelea kama goalkeeper bora. Goalkeeper bora atakuwa Djigui Diarra ambaye watu hata walikuwa hawamfikii. Umeona bana? Yaani kuna kakitu kako hapo kamejificha eneo ambako kanahitaji usuluhishi. Usuluhishi unakuja wapi? Ule ushindani. Mfano ushindani ungekuwepo, ina maana Naima asingefikiwa kiasi kile. Yaani nyie kama hamuendi huko juu, hamuwapi kashikashi. Watu Mwamnyeto ni mara mbili mara tatu ana scroll na mpira na kwenda anavuka mpaka katikati, anataka kufanya kitu. Na mipira yote ile alikuwa anaipoteza, si ndio? Imagine Mwamnyeto anapoteza mpira, ameshavuka eneo la katikati la kiwanja. Nyie mnashindwa kuwa quick reflex, kufanya transition kutoka kwenye eneo la ulinzi kwenda kushambulia. Mnachelewa, huyo huyo Mwamnyeto anarudi tena kusweep ule mpira ambao ulikuwa unajua sasa huyu alikuwa anakwenda wapi? Alikuwa anafanya nini? Kwa hiyo kuna namna ambavyo inabidi hivi vilabu viongeze quality, either waongeze kujiamini, ili tunapokuja kuitazama mechi tunaona mechi ambayo ina ushindani.
Sawa, bado yapo machache ya kumalizia.
Benchi halijawahi kuwa salama kwa ajili ya kipaji cha mtu wala afya ya mtu, kwa sababu kuna mambo mawili: unaweza ukajikuta unapoteza ile mood ya kucheza, lakini pia unaweza ukajikuta unapoteza ile confidence yako. Mbao ndefu hazijawahi kuwa rafiki sana kwa wachezaji wengi, na ni wachache ambao wanaweza kukaa benchi alafu siku kija kumpa kazi unakuta anacheza kwa kiwango kile kile. Wapo ambao huwa wanafanya hivyo, mfano Salum Abubakar Salum Sure Boy, hata nikikaa benchi muda gani akirudi anaweza akacheza kwa ubora ule ule. Sikumbuki, unaweza kanikumbusha kama una mchezaji mwingine ambaye unamkumbuka ambaye hata akikaa benchi akirudi bado anaweza kaonesha kiwango kile kile kwa ubora unaotaka. Kibwana Shomari labda naweza nikamweka hapo, nazungumzia wa Young Africans. Lakini bado si kila mtu anaweza kuadapt hivyo kwamba nikikaa benchi kwa muda mrefu basi nikirejea naweza kufanya kile kilicho bora. Inawezekana Nkane pia anapitia hicho kipindi kigumu, lakini bado nimekuwa nikiona kama ni mchezaji ambaye pengine kuaminiwa kwake kunahitaji zaidi yeye mwenyewe ndio awe bora zaidi, kwa sababu wenzio waliokuwepo kwenye hizo nafasi wameprove kwamba wana deserve.
Sawa sawa. Shemeji ndo kasababisha yote yale au vipi?
Yapi?
Kwa Aziz Ki. Ni Hamisa Mobetto au ni hapana.
Kuongeza uhatari au?
Siku hizi holding yake ya mipira inakuwa ndogo. Yaani huyu Azizi ana sifa ile akiweka mguu chini hivi mipira haitoki.
Sasa wewe kwa sisi hapa wewe ndio upo kwenye ndoa, wewe inakuwaje? Utuambie hivi.
Umeuliza swali zuri sana Upete.
Kwa sababu tunaona unataka kutupa ushuhuda kinamna.
Tupe.
Wewe inakuwaje?
Mimi
Maana inawezekana kweli kuna sehemu balance ya miguu wewe inapungua.
Unaweza ukapoteza holding.
Okay, lakini kiufupi holding yake mipira mingi jana kwenye ile ambayo alikuwa anasimika miguu na kutuliza na kuficha mipira jana ilikuwa inatoka miguuni mara nyingi, yaani zaidi ya mara 4.
Unachosema ni kweli, ila style ya Aziz Ki mimi naona kama ni hiyo hiyo tu. Yaani tokea mimi nimemfahamu Stephane Aziz Ki. Yaani ni mchezaji ambaye kama haujamfahamu na labda wewe ni mgeni, unaweza ukasema hivi inakuwaje mchezaji wanamwamini? Yaani sio mtu ambaye anaweza labda akahold mpira muda mrefu. Yaani mtu wa matukio, labda anaweza akapata mpira akapiga chenga moja mbili hivi tatata akafanya kitu kizuri then akaendelea, akapiga pivot turns, decoy turns then akaendelea. Lakini mara nyingi kuna nyakati ambazo unaweza ukaona labda kuna mipira ambayo anashindwa kuihold au anaipoteza, lakini akiwa kwenye tukio lake sahihi kwamba hapa labda ana uwezo wa kupiga chenga moja mbili na ana uwezo wa kupiga na kufunga, na hasa mipira ya kutenga ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezaji ambaye amekuwa ni wa aina hiyo, ni swala la kumzoea, na ndo maana unaweza ukawa unatazama mchezo. Mimi mara nyingi hata ukiwa unawasikiza watu wakiwa wanazungumza na nini, naweza kwambia mbona kama Aziz Ki yuko kwenye form mechi nyingi, lakini mwalimu huyo huyo anamwamini na kumwacha dakika 90. Kuna msimu Stephane Aziz Ki alikuwa anacheza almost kila mchezo anacheza dakika zote 90, lakini kama vile hakupi kile unachokitaka. Kwa nini? He's the man, ni mtu wa matukio yani. He's the man of moments. Yani inaweza ikawa ndo imeshakuwa dakika 88, amuelewi mnafanya nini, yeye pale pale akaweka kamba.
Akaweka kamba.
Club Africain ndo ameweza kuwaondoa dakika zisizotarajiwa. Isingekuwa mambo ya VAR na hali kadhalika na Nilima Melody ilikuwa tuondoke. Yani yeye muda ambao utarajii tu wap, anapiga na inaweza ikakubali ikawa kamba. Kwa hiyo ndo strength yake ambayo ndo inaweza kumuendelea kumweka hapo.
Yeah. Kweli kabisa, miongoni mwa kitu ambacho Yanga wanastahili kupongezwa na wanaonyesha huo tofauti, huwa wanajitahidi sana na wana uwezo mkubwa sana hata wachezaji wake, ule utulivu wa kupanga mipango yao.
Ndio.
Yaani mara nyingi hata magoli yao unaona kabisa mpango ule pale, mpira unapita unakwenda kwa yule, unakwenda kwa yule, na hata wachezaji wake wengi hawana papara papara, yani anapewa mpira anageuka anaweka, anapewa anageuka anaweka, na ndio maana ukikutana na mpinzani dhaifu ni rahisi kumpiga magoli mengi, lakini pia nje tu ya kumpiga magoli mengi ni rahisi pia kucontrol mchezo.
Wazi.
Vipi, timu gani unaona kama magoli yake sio ya mipango mipango?
Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9.
Kuna mtu mmoja tena ni Ally Kamwe, kuna sehemu ya mahojiano yake alikuwa anasema kwenye mchezo unaofuata huo kama watavuka wote wakakutana fainali, itabidi aongee na bosi wao, ikiwezekana yani kila wanachokitaka walelewe ili wakose sababu, ili waingize timu uwanjani wacheze.
Wapewe.
Sasa
Sasa lakini wenyewe sasa hivi si ndio wanaokimbia au sasa hivi mbona imebadilika? Kwa nini wenyewe wasikubali tu kucheza?
wakina nani tena?
Si hao wananchi Yanga.
Kina nani?
Wamefanyaje? Yanga wamefanya nini?
Wanafanya?
Yanga wanafanyaje?
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria.